Mwanamke mmoja huko Nakuru anazuiliwa na polisi kwa madai ya kumdunga kisu hadi kumuua mumewe. Mercy Wairimu aliwashangaza wakazi wa Pipeline Ghorofa leo asubuhi baada ya kumdunga Kevin Wanjohi kifuani. Joan Leting ana maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Taki, wacha mimi nivumilie niko. Sasa ulikuja kumtunga kisu haki.
Uchungu wa mzazi. Mzazi ambaye mwanawe amedaiwa kumtoa uhai mwana wa mwingine. Kulingana na majirani, ndoa ya Mercy Wairimu na mumewe Kevin Wanjohi imekuwa na migogoro ya mara kwa mara na changamoto si haba. Ila leo mzozo kati ya wanandoa hao wawili ulichukua mkondo tofauti.
Walikuwa na argue, Mercy akiambia Kevin ambaye switi. Kevin akamwambia mimi sina pesa Mercy, wewe tu twe. Na wakatoka tu vizuri kama wanacheka. Ndio wakafika hapa kwa mlango wakaanza ni kama wanataka kuargue. Mercy akakimbia akajifungia na ndani. Kevin sasa anajaribu kufungua mlango. Ndio Kevin akamshinda nguvu. Mercy akaingia akakimbia akaenda akajifungia kwa bedroom. Kufika kwa bedroom tena Kevin akasukuma mlango. I guess Mercy akaona Kevin amemshinda nguvu. Akakuja jikoni akachukua kisu na akamdunga.
Wakati nini tuliingia hapa tulikuwa tunatafuta nini gari lakini nini kumwangalia alikuwa amekwisha.
Hawa vijana wamekuwa wakizozana wakati mwingi, walikuwa wakinywa pombe pamoja ama mmoja akinywa pombe wanakuja wanazozana. Kwa hivyo labda ilitokea kwa hiyo mizozano yao ya kila siku.
Babake na dadake Kevin wakizidiwa na simanzi baada ya kushuhudia kuwa hawatamuona tena akiwa hai mpendwa wao mwenye umri wa miaka 23.
Wazee wamekuwa baraka kwetu wa kijiji, na tumeona kama ni kuokoa wangekuwa wameokoa, lakini wamezuilia kisanga kingine juu kungetokea maafa ingine.
Mambo ya kusosana katika nyumba, wajaribu kukuja kwetu sisi wazazi ama sisi ambayo tumeshauriwa kama wazee wa nyumba kumi, ili tujaribu kuwaongelesha na kuwaleta karibu.
Tulimnasa mshukiwa akijitetea dhidi ya kitendo chake cha kikatili. Mshukiwa alikamatwa na anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Gilgil. Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Gilgil, Emmanuel Opuru, mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani punde tu uchunguzi kuhusu tukio hilo utakamilika. Mwili wa Kevin umepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru. Hali ya huzuni inaendelea kutanda katika eneo hili la Pipeline Ghorofa. Ombi lao kuu ni kuwa Kevin Wanjohi atapata haki.